Ukilinganisha wakati huo na wakati huu, kwa kweli malalamiko ya rushwa yamepungua kwa kiasi kubwa sana, na mikakati ni pamoja na hii UTATU ambao tumeuanzisha, kwa sababu swala la rushwa sio swala la polisi peke yake. Peke yake polisi hawezi kumaliza rushwa. Swala ni lile wadau wote, pamoja na ninyi waandishi wa habari, pamoja na wenye magari, pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Ni swala ambalo ni mtambuka, linahitaji watu wote kushirikiana. Huu UTATU ambao tumeuanzisha utatusaidia sana, ambayo kuna hiyo application kama ulivyosema, ambayo inapunguza sana polisi au vyombo vya ulinzi na usalama kukutana na mtuhumiwa. Mara nyingi vinakuwa na ushawishi, lakini kwa kutumia hizi ambayo teknolojia itasaidia kwa kiasi kubwa sana. Kama unakosa unakwenda moja kwa moja kulipa, kuna sababu ya kukutana na polisi officer, wala polisi officer hana sababu ya kuandika notification. Kwa hiyo nafikiri mkakati wa UTATU utatusaidia kwa kiasi kubwa, lakini niseme tu kwamba hili swala ni la jamii yote, kwamba ifikie mahala wa Tanzania tuone swala la rushwa basi. Maana yake sio swala la jeshi la polisi peke yake. Ukienda kama tulikuwa tumefanya utafiti, utakuta wenye mabasi wengi madereva wanashawishi polisi officers kupokea rushwa baada ya kuwa wamefanya makosa. Lakini kuna baadhi ya polisi wachache ambao nao wanashawishi mambo ya rushwa. Lakini kuna wadau mbalimbali wanashawishi mambo ya rushwa. Kwa hiyo ni swala la wadau wote kushirikiana kuona kwamba tunalipunguza kwa kiasi kubwa. Lakini kwa takwimu swala la rushwa ndani ya jeshi la polisi limepungua kwa kiasi kikubwa, sababu tunakuwa tunachukua hatua kwa wale ambao wanajihusisha na masuala ya rushwa. Kwa mfano ukiangalia taarifa wanazopelekwa Takukuru ni nyingi, zinazokuja kwetu ni nyingi, na tunachukua hatua. Hatua zetu za swala la rushwa huwa hatuna tolerance, hatuna zero tolerance, ni pamoja na kuwafukuza na kuwapeleka mahakamani. Huwa tunachukua hatua sana, lakini mara nyingi ukiangalia kwa mfano kwenye mabasi unakuta pia raia wanachangia haya mambo au abiria wanachangia haya mambo. Kwa mfano unamkuta dereva anaendesha mwendo kasi sana, lakini abiria wanasema nenda, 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 nenda. Kwa hiyo polisi unapokuja kuhoji wanaona wewe ni mbaya kwa sababu wanataka wahi kufika. Kwa hiyo swala zima sio swala la chombo kimoja cha ulinzi na usalama ambacho kinaweza kumaliza tatizo. Tatizo ni jamii yote wa Tanzania kusema sasa basi lazima tubadilike na kila mtu akatae rushwa. Wewe ukikiuka yale masharti ya matumizi ya ile silaha, tunakunyang'anya silaha na kupeleka mahakamani. Yule nimeshaelekeza, anatafutwa, anasikia anakimbia kimbia, lakini kama ananisikia kukimbia kusaidii, asalimishe jeshi la polisi silaha yake na shughulikiwa apelekwe mahakamani. Kwa hiyo wamiliki wa hizi silaha, hii silaha tumewapa kwa masharti maalum. Hatukuwapa silaha kwa ajili ya kutishia Watanzania. Tukibaini umetishia Watanzania kama alivyofanya yule kijana, hatujui ugomvi ulikuwa ni nini, lakini je, kama ni kweli yale yalikuwa yanaelezwa, je, alikuwa na sababu ya kutoa silaha kumtishia mwenzake? Kwa hiyo kimsingi mtu unapopewa silaha hakikisha kwamba unafuata yale masharti. Usipofuata masharti, la kwanza ndio kunyang'anya silaha, lakini la pili kukupeleka mahakamani, na tatu tutamuomba Mungu atusaidie tukufunge ili ukirudi nyumbani kwako kwa mke wako au kwa mume wako uwe na adabu ya kutunza zile silaha.